Dada vipi?
Mi amenitafuta akaniambia nikupigie simu, we ni mume wake, we ni fiance wake ama sijui ni mume wake, anataka tu kujua kama uko naye peke yake. But ushajikoroga, umejikoroga, umejikoroga mwenyewe.
Basi fanya hivi.
Mhm.
Hii namba ambayo umenipigia ni ya kwako, sio?
Si yangu, ni ya kazi.
Aya, nakutumia shilingi 10,000 saizi. Basi usimwambie chochote. Maanake sasa najua ukimwambia pia utakuwa umeharibu.
Unataka kunihonga?
Yule dada anatumia pesa kila wakati.
Unataka kunihonga na nikuseme unacheza Paris?
Ah, usim.
Hey guys, it's Mercy Junne and welcome to my prank loyalty test channel. So guys, please subscribe to my channel, like, comment and share. And today kama kawaida, I want to do that thing. Kuna mrembo hapa anaitwa Peris na boy wake anaitwa Ken, fiance wake. Na kama kawaida kwa majuu, so anataka ni call Ken aone kama Ken wako naye peke yake ama wako wengi. Yeah, na guys, please subscribe to my channel, like, comment and share. Follow me kila mahali Mercy Junne. Without wasting time, let me call Ken. Hope nitampata. Namba nilikuwa nimeidial hapa already.
Yes, hello.
Hello, Ken sasa.
Ah, poa sana dada, mambo?
Salama, uko poa?
Ya, niko poa, labda yeye.
Na niko mzima pia.
Nashukuru.
Sa tunaweza ongea kiasi?
Ah, vipi mbona tukose kuongea? Niambie dada, mtoto sauti nzuri, mbona nikose kusikiza? Niambie.
Asanti.
Eh, karibu.
So naitwa June.
Waita John.
June, yeah.
Wow, waita jina ya mwezi.
Yeah, exactly. So kuna mrembo niko naye hapa
Ah, aha. Yeah.
anasema we ni mpenzi wake.
Aha.
Anasema nakupenda sana. Sijui kama unamjua mrembo.
Ah, mimi mrembo ananipenda. Yaani naye mrembo ananipenda. Sasa sijui yule mnaye anasema vipi? Mimi naye najua nina mrembo ananipenda tena zaidi sana. Sijui ni ile mko naye pale au kuna mwingine.
Yeah, ni yeye tu kwanza anasema anataka tu confirm tu kama unampenda pia, uko naye peke yake ama uko na mwingine zaidi yake.
Aha. Anataka kufanya nini? Dada vipi tena?
Anataka tu confirm
Aha.
kama uko na yeye peke yake
Aha.
ama uko na mwingine zaidi yake.
Da, dada, mimi nakamto ukweli bwana. Mimi nakwambia ukweli na mrembo mmoja naye nampenda zaidi, ananipenda tena sana. Sasa vipi tena nataka sijui confirm. Ana confirm nini hiyo?
Anataka tu useme jina lake.
Ah, vipi?
Mhm.
Ya, haya tena magumu haya. Mimi na mrembo nampenda zaidi.
Si
Kisha kwanza mwanake saizi tumeandaa mazuri. Sasa vipi tena nataka tena niweze kumtangaza kwa watu.
wow, manda mazuri na yeye.
Ai, na mtoto nimemwandalia meza. Namwandalia huyo mtoto nimemwandalia meza. Sasa vipi nataka tena nimtangaze? Kwani nataka watu wamharibie?
Yeah, so fanya hivi, tusipotezeane muda, sema tu jina lake alafu nampatia simu na confirm kama ni yeye ama si yeye, maybe ni mwingine.
Aha. Cheki hadi mimi sina mtu wa kupoteza. Mimi unajua manake niko hapo kwenye mkahawa na kula sapa kwangu. Sasa fanya hivi, huyu mrembo mimi nampenda zaidi na zaidi, anaitwa Masina.
Okay.
Hivyo.
Anaitwa nani? Anaitwa?
Anaitwa Masi. Sasa sijui vipi tena.
Oh, anaitwa Masi.
Yeah.
Wow, anaitwa jina kaa langu.
Umesema waitwa John. Tena Masi vipi tena?
Naitwa Mercy Junne mimi.
Oh, ya ule ile waitwa Masi pia.
Mm. Wow. So unamwandalia mazuri magani by the way? Nataka tu kujua unamwandalia mazuri magani.
Yeye mwenyewe anajua tayari, hiyo sifichi, maanake sina haya. Ule ni mke wangu mtarajiwa, yaani na meza yake nimeandaa ya harusi kweli kabisa.
Oh, na huyu Masi ako wapi?
Masi tuko naye Nairobi.
Oh, mko hapa na Nairobi na yeye?
Ya, nimekuja naye jana nikitoka Mombasa. Sasa hizi niko naye hapa Nairobi kidogo, kisha.
Oh.
Yeah, mi sasa hivi niko hapa Naivasha kidogo.
Oh, okay. Na nikuulize, unajua mrembo mwenye anaitwa Paris?
Niulize. Paris?
Paris.
Hey, dada vipi tena? Mbona unataka kujichanganya? Paris amefanya nini tena?
Unamjua?
Ah, dada. Dada vipi tena unataka kuleta pilipili na sukari wachanganya? Paris? Ah, Paris, ya Paris namjua. Namjua huyo.
Ni nani wako? Ni nani wako?
Dada, vipi maswali mingi? Maana ushaniuliza nishakwambia na mke wangu ambaye nampenda. Vipi tena Paris ametokea wapi tena?
Aya, ndo nakuuliza aje, fanya hivi. Tusipotezeane muda vile nimekuambia. Jibu tu Paris ni nani, then nikwambie what next. Paris ni nani wako?
Paris ni mwanabiashara namjua.
Paris ni yako majuu, si mwanabiashara bana.
Si alisafiri, ndio alisafiri, alikuwa mwanabiashara na akasafiri akaenda nje.
Paris si bibi yako ati mwanabiashara?
Ah, dada, huyu si mke wangu bana, mimi nina mke wangu tayari hapa.
Anakusikiza Paris, ujue hivyo?
Dada, vipi watu vipi dada? Dada, fanya hivi, mimi na mke wangu ambaye nampenda na sasa hivi yuko nje anafanya kazi, unaona? Na mke ambaye pia ninamjua, na wake wawili, lakini sasa huyu wa kwanza ndio yule ako karibu kabisa. Maanake huyu Paris sijui kula alienda kufanya nini huko. Unajua huwezi muamini mtu sana, lakini nawapenda wote zaidi.
Unapenda Paris pia unapenda huyu umesema Mercy.
Yeah, lakini sasa najua Paris naye hataki nikuwe na mwingine. Maanake alinikanya kabisa, aliniambia nikinipata na mwingine basi atanipeleka kichinjoni.
So ashajua kuna mwingine.
Hajajua maanake ni wewe umejua yake dada vipi?
Mimi amenitafuta akaniambia nikupigie simu, wewe ni mume wake, wewe ni fiance wake ama sijui ni mume wake, anataka tu kujua kama uko naye peke yake. But ushajikoroga, umejikoroga, umejikoroga mwenyewe.
Basi fanya hivi. Hii namba ambayo umenipigia ni ya kwako sio?
Asi yangu ni ya kazi.
Aya, nakutumia shilingi 10,000 saa hizi. Basi usimwambie chochote. Maanake sasa najua ukimwambia pia utakuwa umeharibu. Huyo dada anatumia pesa kila wakati.
Unataka kunihonga? Unataka kunihonga ndio nisikuseme unacheza Paris?
Usimwambie dada. Unajua mimi sipendi ila aibu ndogo ndogo. Si unajua?
Aya, tuma hizo pesa sahi.
Hii namba ya kwako sio? Aya, natuma. Isikupe wasiwasi. Ila usimwambie. Maana huyo dada pia unajua ukimwambia pia atakuwa nimepoteza. Maanake dada anatumia pesa kila wakati. Ya ila ni ile tu kumpumbaza kidogo kidogo ila ujinga.
So Paris anakutumia pesa, unaandalia Mercy meza nzuri, unamwandalia mazuri kwa pesa za Paris bila na hustle.
Ah, dada na unampenda huyu mtoto wewe?
Unapenda Paris?
Ah, nampenda zaidi wewe.
Fanya hivi,
Niambie.
pigia Paris uongee naye. Mimi usinitumie pesa zako, sawa?
Acha usimwambie dada, sasa usimwambie mimi nakutumia shilingi 10,000 saa hizi.
Mimi niko kazi, sawa? Pigia Paris sahi sahi. Nimemkata. Guys, mnasikia vile yako anasema anitumie pesa ndo nisiambie Paris anamcheza. Ako na dem, huyu dem anaitwa Mercy na anamwandalia mazuri, sijui mazuri ni gani. Guys, we dunia iko na maneno. So guys, please subscribe to my channel kama unataka nikufanyie loyalty test kwa partner wako. Tunafanyanga kote kote Kenya, wapi, everywhere, so long as namba yake uko nayo. Namba ndaika hapo chini, kuja WhatsApp ama call me if possible. Call me, tutaongea, I will help you ujue penye umewekwa, vile Paris atajua penye amewekwa. So guys, kama kawaida, drop a comment, ambia Paris afanye aje. Paris ako majuu, bwanake anamcheza na demu fulani hapa Kenya, Mercy. Subscribe, like, comment and share, and follow me on TikTok. Follow me kila mahali, Mercy Junne, and I love you so much. Bye.